Okay, what's good my people? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na stick na issue ambayo inawahusu hawa majianti wawili ambao of course wamekuwa katika industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu, na challenge nyingi sana ambazo wamekuwa wakizipitia ndizo ambazo zinazidi kuwakuza kila siku, na si wengine bali ni Zuchu na Nandy ambao of course wamekuwa wakishindanishwa kila siku, yani kwamba nani ni mkali, nani ni wa kwanza. Nikiambia upange list ya wasanii ambao ni bora kwa upande wa wanawake, basi utaweza kuanza na Nandy uje na Zuchu, au utaanza na Zuchu uje na Nandy, kati ya hawa wawili. So dondosha comment yako hapo kwenye nafasi ya kucomment, then tuweze kujua kwamba ni nani ambaye unaluka naye, ambaye huyu bwana unaenda naye kwamba of course mimi nitaenda na Nandy kwa sababu hii na hii na hii, au nitaenda na Zuchu kwa sababu hii na hii na hii. Japokuwa kwenye game bwana, kwenye industry alianza Nandy kipindi cha way back sana, kipindi hicho ambacho bosi Ruge bwana yuko hai, nikizungumzia Ruge Mutahaba ambaye of course alikuwa anamtengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuhakikisha Nandy anakuwa superstar mkubwa na ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Zuchu amekuja kwenye industry na tumeweza kuona the way ambavyo anafanya muziki wake, na umekuwa ni muziki ambao unaleta sound ya tofauti kila siku kutokana na ubunifu, lakini pia na bondi nzuri ambayo yuko nayo na maproducer, especially tumeweza kuona alianza na S2 Keys, akija na sound ile ya Zombie, lakini pia ametoka hapo amekuja kwa Pablo. Tunaona the way ambavyo ile chemistry ya Pablo na Zuchu inaleta product nzuri sana. Lakini watu wengi bwana anataka kujua direct 2024 tunaenda kufunga na msanii gani ambaye ni bora sana. So ili tuweze kujua kwamba ni upi bora, tunaenda kwa track list ambayo of course ameweza kufanya msanii peke yake. Tukichukua track list ya of course kwa Zuchu tunachukua ngoma ya Antena ambayo of course ipo kwenye album ya Peace and Money, alafu kwa huku kwa Nandy tunachukua track yake hii ya mwisho ambayo inaitwa Mlete. So comment hapo chini ni track gani ambayo ni kali kati ya hizi mbili, alafu of course tutaweza kupata judgment kwenye another video ambayo naweza kuitengeneza kwamba ni wangapi wameweza kucomment, upande gani wengi, upande gani ambao wako race, either upande wa Nandy ndo wengi au upande wa Zuchu ndo wengi. Lakini kwa upande wangu bwana, kwenye analytics ambazo nimeweza kuzifanya, cha kwanza goma la Antena limekuwa ni goma ambalo ni kubwa sana. Ukiangalia kwanza audio yake ilivyotoka tu watu waliweza kuvibe katika level ya hali juu sana, na ikaweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa kuweza kuwa trending kwenye nchi tofauti tofauti, na hii pia imeweza kuwa ni chanzo cha album ya Peace and Money kuweza kuwa inashika namba moja katika nchi tofauti tofauti, kuanzia hapa Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia ukienda Malawi, Zambia, Omani huko au sio bana, imekuwa kikisumbua sana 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 album ya Zuchu ambayo inaitwa Peace and Money. So kwa goma hili ambalo linaitwa Antena, ukija hata kwa upande wa video imekuwa ni moja kati ya video kali ambayo of course chupa lake bwana linaangaliwa na idadi kubwa ya watu. Lakini ukija kwenye Mlete ya Nandy, of course mapokezi yake sio ya kitoto, kwa sababu tunaona idadi kubwa ya watu the way ambavyo wana react, lakini tunaangalia level ya namna ambavyo watu wameweza kupokea, so inakuwa inaleta kitu fulani hivi kwenye ladha. Lakini mashindano haya pia yanaongeza kitu kikubwa sana cha kufanya game bwana izidi kwa elevate na kufika katika level ambazo za hali ya juu sana. So 2025 bwana, kama new trending tunaenda na Zuchu kwenye goma la Antena, kwamba ndo limefanya vizuri katika level ya hali ya juu sana. Lakini kwako bwana, comment hapo unaenda na nani kati ya Zuchu au Nandy ambaye of course ameweza kufanya vizuri kwa upande wako ndani ya hii 2024 tunapoelekea 2025. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.